Niseme tu ikiwa ni miongoni mwa ziara ambazo kikawaida nimejipangia kwenye wilaya kuweza kuangalia na kuwajulia wale wote ambao wenye mahitaji maalumu, na pale ambapo tunapata vifaa hivi kwa ajili ya matumizi yao kuweza kuwafikishia. Napenda sana niwashukuru sana wenzetu wa ZIDO kwa juhudi na jitihada ambazo wanatupatia sisi wilaya kuweza kuwasaidia jamii yetu wenye ulemavu. Nawaomba sana waendelee kutusaidia hivi vifaa kwa sababu tunaona kwamba mahitaji ni makubwa mno. Kuna wengi ambao wanahitaji hivi vigari. Kwa mfano leo tumekuja kwa ndugu yangu mpendwa hapa Mtumwa, lakini wakati huo na Abdillahi yupo na yeye anahitaji hichi kigari. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anataka kutusaidia basi asisite kutusaidia, afike wilayani kuweza kutuletea hivi vifaa, yakiwemo magongo, vikiwemo hivi vigari na vifaa vingine vyote kwa mahitaji ya watu wenye ulemavu. Niwaambie tu wenzangu, hakuna mtu yoyote ambaye kaomba ulemavu, sote ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo naomba sana kwa wale ambao wanahitaji kutupatia msaada, ikiwemo viatu, kwa sababu namuona mamake Mtumwa pia naye anahitaji kiatu, Abdillahi naye anahitaji kigari na Mtumwa naye. Kwa hiyo naomba sana watuletee hiyo misaada ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Hata kama wanataka wafike katika jamii, basi mimi nipo nitawafikisha kwa kushirikiana na afisa wangu ambaye anasimamia watu wenye ulemavu, basi tutafika na kuwafikisha katika maeneo husika.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa katika hali ya uzima na kumwezesha mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutufikia hapa, kunifikia hapa nyumbani pangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema mgeni wetu asante sana. Sihaba kuja kutuona na kutufariji na kumletea Mtumwa ambaye kuwa ni mwanangu mlemavu, Mtumwa na Abdillahi, kuwaletea kigari ambacho kuwa ni kimoja, lakini baadaye huenda Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata tena msaada mwingine ukampatia na Abdillahi. Mtumwa ataweza kakamsaidia kwanza kutembelea tembelea, tukamweka au siku nyingine kumsaidia kumfikisha hadi hospitali. Yaba, manake asilimia kubwa hospitali huwa na twamwita daktari akaja nyumbani kumhudumikia, lakini anapopata kigari hicho atasukumiwa, wapo kaka zake watamsaidia kumsukumia na kumpeleka hospitali. Na sehemu nyingine atakutembelea tembelea, sehemu nyingine hata siku za sikukuu naye atajisikia kama naye yuko katika jamii, maanake asilimia kubwa huwa yupo nyumbani tu, haoni macho ya watu munjia barabarani, lakini kigari kitamsaidia. Mtumwa kwa kweli kwenye ni mtoto mlemavu, tena mlemavu wa kike, lakini kwenye suala la uzalishaji ni kipindi kikubwa sana ambacho kuwa tuna usaidizi na majirani zangu na wenzangu hapa nyumbani. Kama tuseme mfano kumwona Mtumwa kamsogea kidogo tu, basi majirani zetu wako mstari wa mbele kutufuata na kumsogeza. Tuseme sehemu nyingine hana kigari, lakini ashungwe shungwe tu hivi aletwe nyumbani. Kwa uzalishaji twajitahidi sana, twashukuru. Na majirani zangu nawashukuru sana, ndugu zangu vile vile nashukuru sana, tuna usaidizi mkubwa. Ningeomba uwafadhili kama kutakuwa na wafadhili mbalimbali au kutakuwa serikali au wabunge au wawakilishi, wanipe mstari wa mbele, wanipe nguvu, wanisaidie nguvu ya mstari wa mbele Mtumwa ili nimpatie Pampers, kwa sababu Pampers Mtumwa ni usumbufu wangu mzima mkubwa, kwa sababu mie Mtumwa Pampers zake natumia kwa siku, natumia Pampers 4, tena kwa kukata pande, kusema kwa nipunguze yale makali, lakini kama sipunguzi makali natumia Pampers 6 kwa siku moja. Wakati wote time yoyote Mtumwa lazima awe na Pampers za wakubwa, na Pampers zetu za wakubwa ni ghali sana. Naomba hasa watu wajitokeze ili kunisaidia Kwa changamoto hii ya Pampers ni mtihani mkubwa wangu sana. Alafu jengine na mie mama yao ni mlemavu wa mguu. Mguu wangu ulikatwa huu sehemu ya mguu, mguu wangu ni bandia huu. Huu ni mguu wa 4 kutengenezewa. Hili ni bandia ambalo kuwa hili bandia hili kwa likipata kama mwaka mmoja, siku nyingine hata mwaka haufiki, kama ninatengenezewa hapo chake huwa na ni tatizo huu. Ache hapa katikati likakatika, ikabidi nende nikafanyiwa marekebisho mengine, lakini marekebisho ninayotengezewa mguu mmoja huu kwa matengenezaji ya marekebisho ni 150,000. Kwa maana hiyo na mimi nina usumbufu mkubwa sana, kwa sababu mie kwa kutembelea magongo ni kikwazo, kwa sababu nikizungumza kama ningesema nichukue magongo nitembelee na mtumwa huyu atakahudumikiwa, huduma zote za mtumwa ninazo mimi mwenyewe, namhudumikia mie, kwenda kumsafisha, kwenda na chooni. Sasa magongo ni sina nini, itakuwa ni kikwazo, ni vigumu. Itakuwa ni vigumu sana hadi nisaidie kwa hili. Hili mwenyewe ni kuwa hichi kiatu unachokiona humo ndani ya mguu hakitoki hata sehemu moja. Ninapokwenda na chooni lazima kisipate maji. Kipata maji siku mbili tatu chaharibika. Kikiharibika nende hospitali kule chake, lakini hivi vitu inakuwa ni ghali sana. Huu natengenezwa hivi Ramadhani. Nilikuwa hapa Ramadhani, mwanzo wa Ramadhani nilikuwa na kikwazo vibaya sana, nilikuwa nataka nimhudumikie mtumwa, lakini ilikuwa magongo. Sasa kutembelea magongo, niende hapa nirudi hapa, huwa ni kikwazo changu. Kwa maana hiyo mimi piga huwa ni lazima niwe na kiatu kile ili kupata kumsaidia mtumwa.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo tumefika hapa shehia ya Konde nyumbani kwa kina Mtumwa kwa ajili ya kumuona na kuweza kumpatia hiki kigari ambacho kimetolewa na wenzetu wa jumuiya ya ZIDO. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa jumuiya hii ya ZIDO na tunawaomba waendelee kutusaidia zaidi na zaidi, kwa sababu bado tuna mahitaji makubwa. Tunahitaji hivi vigari vingi zaidi. Kwa mfano leo tumekuja hapa tumempatia Mtumwa, lakini Abdillahi pia naye anahitaji. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jumuiya ya ZIDO na jumuiya nyingine wajitokeze kwa ajili ya kutusaidia. Lakini pia kwa yale matatizo ya tatizo kama la Mtumwa la kutumia Pampers. Kwa hiyo pia tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuweza kutusaidia hizi Pampers. Tuna mahitaji makubwa sana ya watu ambao wanatumia hizi Pampers na imekuwa ni kikwazo kikubwa sana, kwa sababu kutokana na hali za kimaisha wazee wengi wanashindwa kumudu kununua hizi Pampers. Kwa hiyo kwa wale ambao watajitokeza, basi tunawakaribisha sana waje ofisi ya mkuu wa wilaya Micheweni, waonane na mheshimiwa mkuu wa wilaya, basi wataweza kuwafikia wale walengwa. Asanteni.